Karibu sana sana katika sehemu ya 53 ya simulizi yetu pendwa, Mapungufu ya Maisha Yangu. Tunaendelea. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ni waandaji wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikia toka mwanzo mpaka sehemu hii ya 53. Katika sehemu ya 52 tuliishia pale ambapo Jimmy anafanikiwa kumtambulisha Vicky kwa mama yake mzazi, yani Rose Brown. Lakini baada ya siku 5 Jimmy anapokea taarifa ambazo zinamshtua mno kutoka kwa mkuu wake wa kazi. Je, nini kilichotokea? Tunaendelea katika sehemu hapa ya 53. Macho yalimbadilika rangi, ule weupe ukampotea na kubaki wekundu uliopitiliza, huku mishipa ya sura yake ikiwa imesimama. Taarifa zile ziliingia mpaka kwenye ubongo wake na wakati huo huo kuharibu mfumo wake wa furaha, huzuni ikatawala. Hakika hakutaka kuamini swala ile. Ndipo akaamua kuzipiga namba za simu za mpenzi wake ili kuhakikisha taarifa zile. Kutopatikana kwa simu ya mpenzi wake kulimwaminisha ukweli wa taarifa zile. Mara simu yake ikaita kwa mara ya pili. Alipogundua kuwa ni mkubwa wake wa kazi, akaipokea baada ya kujiweka sawa. Jambo afande. Akatoa salamu ya kinyonge baada ya kupokea simu ile. Taarifa zimebadilika, inabidi uende eneo la tukio haraka ukapate maelezo ya awali. Kupitia taaluma yako na mimi nitajua tatizo ndani ya masaa 48. Sauti hiyo iliyokuwa ikisikia kupitia sikio lake la kushoto ilizidi kumuumiza moyo na kuyaruhusu machozi yake yaweze kudondoka chini. Alikata simu mara baada ya maagizo yale. Akavalia nguo za mtoko na muda mchache alikuwa barabarani akielekea kwenye kituo cha bodaboda. Njiani kwenye redio taarifa zilikuwa ni zile zile. Mtoto wa Waziri David ajulikanaye kwa jina la Victoria David, ambaye ni mkemia msaidizi wa hospitali ya taifa Muhimbili, akutwa chumbani kwake akiwa amejinyonga. Chanzo cha kufanya tukio hilo halijathibitika mpaka sasa, ila jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Jimmy akazidisha kupiga hatua huku akijaribu kujikaza kutokana na taarifa zile zilizorarua moyo wake. Akafika katika kituo cha bodaboda bila kuchelewa, akachukua akamwamuru dereva mmojawapo wa bodaboda ampeleke katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Safari ikaanza huku akimwamuru dereva aongeze mwendo kadri alivyokuwa akiongeza. Dakika 5 tu akawa ameshawasili ndani ya jengo la Muhimbili kutokea Manzese. Baada ya kumlipa dereva yule, akapiga hatua kuelekea kwenye upande wa jengo hilo lilipotokea tukio hilo. Muda mchache akafika. Akakutana na askari kadhaa wakiwa wameweka ulinzi nje ya jengo hilo. Baada ya kujitambulisha, akawaonesha kitambulisho, akaruhusiwa aweze kuingia. Akazipiga hatua na kuingia katika chumba hicho huku akifuatwa na askari wawili nyuma yake, wakaingia. Macho yalitua katika mwili wa Vicky uliokuwa ukining'inia juu baada ya kitanzi kuitundika shingo yake. Macho yake yalihakikisha kuwa ni kweli Vicky wake, mpenzi wake, moyo wake, ambaye ahadi kemkemu za kuoana zilikuwa zikipamba katika maongezi yao. Alikumbuka hadi mama yake alivyofurahia baada ya kumuona Vicky na kuwapa baraka katika maisha yao. Leo hii utamwambia nini wakati binti mwenyewe aliyempatia baraka ndio hivyo hayupo tena duniani? Alijikuta akidondosha chozi lingine huku akiuangalia mwili ule. Mpenzi, mimi naogopa kufa sana. Naomba usinitese, nitakufa. Je, ikitokea hali yoyote unaweza ukafikia hatua ya kujiua? Hapana, kwa kweli siwezi kujiua. Labda nife kwa mpango wa Mungu kwa kuzoofika mwili, lakini si swala la kujiua. Yote hayo aliyakumbuka Jimmy kipindi akiuangalia mwili wa mpenzi wake ulioning'inia. Shaka la kwanza likaanza kuingia katika akili yake kuhusu Vicky kujiua. Mlikuta kitu chochote hapa ambacho alipandia kabla hajajitundika shingo yake kwenye kile kitanzi? Jimmy alijikuta akiuliza swali hilo mara baada ya kupima urefu wa ardhi ya pale alipoishia Vicky akining'inia hewani pasipo kukutana na kitu chochote karibu, aidha kiti au meza aliyopandia. Hapana mkuu, kama unavyo meza na viti vilipo, basi ndio tulikuta umbali huo huo. Jibu hilo lilitosha kabisa kuamini Vicky hajajiua mwenyewe, kwa maana kama angejiua mwenyewe basi vingekuwepo viashiria vya kuonesha alipanda mwenyewe juu kabla ya kujiua.
Jimmy akatoa simu yake mfukoni na kuanza kuchukua picha za tukio. Shusheni mwili. Akatoa amri ambayo haikukawia ikatekelezwa. Mwili ukashushwa. Mara mlango ukafunguliwa na Jovita pamoja na David wakaingia ndani humo. Jimmy akasimama kiukakamavu na kutoa heshima baada ya kumuona waziri. Jovita moja kwa moja alikaribia mwili wa mwanae na kuanza kushikashika huku akilia. Jamani mwanangu, mbona umeniacha mama? Mbona mapema sana kwenda? Oh binti, naomba basi hata urudi uniambie kuwa unataka kwenda huko. Unataka kwenda na hautarudi. Ila safari yako ya Malaysia mwanangu, ile safari yako ya Malaysia mwanangu, hujaenda bado. Kwa nini ukusubiri nikupeleke Malaysia kwanza kama nilivyokuahidi mwanangu? Jovita alizidi kulia kwa uchungu huku akiangalia mwili wa mwanae ambao pale chini haukuwa ukifanya kazi tena zaidi ya kukubali kupelekwa kila ulipoamuliwa. Habari yako kijana? David akamsalimia Jimmy kwa kumpatia mkono mara baada ya kuingia ndani humo. Salama mheshimiwa. Wewe ndiye mwanaintelijensia ambaye umepewa dhamana ya kuchunguza kesi hii ya binti yangu? Alizungumza David huku akimwangalia Jimmy kwa jicho la kutomwamini. Ndiyo mheshimiwa. Okay. Nadhani kupitia weledi wako utaweza kutambua ni kwa nini binti yangu amejiua. Hapana, binti yako hajajiua. Jimmy akazungumza kauli iliyomfanya David na watu walioingia waweze kushtuka. Si hao watu tu, hata Jovita pale chini akashtuka na kuacha kulia huku akitazama kwa makini waliposimama Jimmy pamoja na mumewe. Unamaanisha nini kijana? David akahoji akimtazama kwa makini Jimmy usoni. Na uhakika kwa asilimia zote kwamba binti yako hajajiua. Kuna mchezo umechezwa. Binti yako kauawa, tena ameuawa bila kunyongwa. Huku kunyongwa ni kupotezea ushahidi tu. Angalia hii. Jimmy akazungumza kwa kujiamini huku akimpatia kamba iliyotumika kuunyonga mwili wa Vicky. David akaiangalia kamba ile kwa umakini. Sijaelewa amemaanisha nini? David akahoji akiwa bado ameshikilia kamba ile. Kivyovyote vile, kama binti yako alikuwa amejinyonga kwa uzito wa mwili wake na ulaini wa kamba hii, basi ingekatika. Marehemu aliuawa kwanza, alafu ndio mwili wake ukatundikwa kwenye kamba hii kwa utulivu, na ndio maana inaonekana kamba hii haikukatika. Ngoja nikuoneshe. Jimmy akazungumza huku akichukua kamba ile kutoka kwenye mkono wa waziri. Akasogea kwenye meza na kupanda. Akaifunga kamba ile juu kulipo na feni. Kisha akatengeneza kitanzi na kuipachika shingo yake. Wote wakabaki wanashangaa wasielewe lengo lake. Baada ya kupachika kitanzi kile kwenye shingo yake, akaisukuma meza ile aliyoipanda kupitia miguu yake. Meza hiyo ikadondoka pembeni na kuacha mwili wa Jimmy ukitapatapa pale juu. Itaendelea. Jimmy anajaribu kifo. Sije tukampoteza na yeye. Lakini sina ya kuongea. Kutana nami katika sehemu ya 54 kuweza kujua. Je, iwapo Jovita ataweza kusoma mazingira yale, kwa sababu mimi na wewe tunajua kwamba kifo cha Vicky ni mpango wa mama yake mzazi aliyembeba ndani ya tumbo lake kwa miezi 9. Sasa leo hii anatokea mpelelezi na kusema kwamba kifo kile sio cha kujiua, ila kimetengenezwa tu, na Jovita mwenye kufanya mpango huo yuko pale. Je, askari Jimmy hajiingizi katika matatizo? Sina la kuongea zaidi, kutana nami katika sehemu ya 54 kuweza kujua nini hatima ya maisha ya Jimmy mara baada ya Jovita pale chini kuweza kugeuka na kumwangalia Jimmy kwa makini pale aliposimama na mumewe. Lakini je, Jimmy kaweka kitanzi na kuingiza shingo yake na kutupilia meza mbali, akabaki juu akitapatapa. Je, atapona? Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 54 ya simulizi hii, Mapungufu ya Maisha Yangu. Asante.